Tusalie kwenye masuala ya mafuriko ambapo mbunge wa Sabatia Clement Sloya amewataka wakazi wa eneo hilo kuwa macho wakati huu wa mvua kubwa inayoendelea kunyesha kote nchini. Mbunge Sloya anasema kuwa mvua hiyo kando na kusababisha mafuriko inaandamana na radi ambayo husababisha maafa. Sloya aidha ameonya vikali watu wanaodai wanawachochea wananchi kupanda ndizi kwenye barabara ili hali uharibifu kwenye barabara umesababishwa na mvua hiyo.
Iko mafuriko Kenya yetu hii, na wakati mvua inanyesha mingi hivi lazima itakuja na athari zake. Mimi najua kuna barabara zenye hazipitiki saa hii Kenya yote. Itakuwa vibaya sana tuanze kupanda mandizi katika mabarabara zetu kwa sababu ya kusukumwa na viongozi wengine. Mvua ikikuja inatoka kwa Mwenyezi Mungu, na hakuna mtu anakuwa amejipanga na pesa ya kurekebisha barabara kila wakati mvua inanyesha. Hii ni mambo ya Mwenyezi Mungu, tuache mvua inyeshe, lakini sisi tunataka tuwarai watu wetu. Mvua ikinyesha inakuja na athari mbaya. Sisi tumeona lightning, radi imeweza kuchapa watu kule North Maragoli. Kuna jamaa ambaye tumezika miezi 2 imepita kwa sababu ya kuchapwa na radi. Kwa sababu radi ikipiga nyumba yako, wewe ndio unaumia na wale watu ambao wako ndani. Kwa hivyo zile miti ambazo ziko karibu na nyumba tuachane nazo, ziondolewe, lakini tuweze kupanda miti zingine kando kando katika mashamba zetu. Na vile tunaongea hivi, mvua hii tunaitumia kupanda miti katika Kenya yetu hii. Sisi tumeamua tutapanda miti 15,000 kufikia Disemba mwaka huu, na tunaomba kila mtu ashirikiane na sisi ili tuweze kusongesha mpango huu wote mbele.
Tusalie eneo hilo la magharibi ambapo wakazi wa mtaa wa Milimani mjini